Vifaa vya kimatibabu vyenye thamani ya mamilioni ya pesa vimeteketea katika maabara ya hospitali ya rufaa ya Hola kaunti ya Tana River katika kisa cha moto kinachokisiwa kuanza saa 11 alfajiri kuamkia leo Alhamisi. Kwa mujibu wa waziri wa afya kaunti hiyo Joshua Jara, idara hiyo imeanza mikakati ya haraka kuhakikisha huduma zinaendelea, huku akitoa rai kwa wahisani kuingilia kati.
Leo asubuhi kama saa 11 tulipata mwafa wa moto katika maabara yetu hapa the lab, na ni vifaa vingi sana vimeathirika, vimeharibika, vimeungua. Kwa estimate ni kwamba tunaangalia gharama kama milioni 30. Equipment ile iliyoharibika ni equipment ya teknolojia ya kisiku hizi na ni ghali. Hilo ni janga ambalo litaturudisha nyuma kutoa services, lakini kama team tumeangalia vile tuta restore hiyo services, tumeangalia mahali pa kufanyia hiyo kazi na tuko katika harakati ya kuangalia equipment ile ambayo imeungua tutapata kutoka wapi. Emergency services ya area pamoja na equipment hiyo tunafanya bidii tupate hivyo vifaa na tunafanya bidii kwamba area tumepata, na kama unavyojua ni kwamba tuko kama imebidi tuko na hospitali nyingine mbili katika county ambazo zote pia ni level 4, ambapo ikibidi sana kwamba kuna mavipimo ama kuna surgeries ambazo inatakana ifanyike, tuko na Ngao na tuko na Bura ambao ni alternate service points za sisi kufanya hiyo kazi. Apili yetu ni kwamba hawa wenzetu ambao tunafanya nao kazi ama watu ambao wana equipment za laboratory ambazo wanaweza kutusaidia nazo kwa sasa, ingekuwa tunasema tungeshukuru.
Kulingana na wakazi waliosaidia katika juhudi za kuzima moto huo, mmoja wa walinzi katika hospitali hiyo aliyotaarifu na ikawabidi kuacha shughuli zao na kuelekeza juhudi za kuzima moto huo na kuokoa baadhi ya wagonjwa waliokuwa kwenye taharuki.
Wakati ambao hiyo moto imeshika hiyo mahali, tulikuwa hapo karibu na hospitali tukiotea maabiria tupate maabiria kwenda na gari ya na Mombasa ya Nairobi, sorry. Sasa baada ya kukaa kidogo, kuna watchman wa pale ambao ni hawa watchman wa hiyo hospitali sasa, alikimbia akatufata pale akasema kule imechomeka na tumeshangaa. Muda kidogo tumeona huku moto imezimwa hospitali, hospitali iko giza. Tukakimbia huko, tulipokimbia tukaona hiyo kweli ilikuwa inachomeka pale kwa lab, na hatukujua ni nini imesababisha, lakini na sisi tukajaribu kusaidia kupata ile njia ya kuzima, na wengine wakakimbia huko kwa wale wagonjwa kwenda kwa okoa.
Tulipoona moshi tukaambiwa hospitali imewaka, tukaambiwa ni lab. Tulipokwenda kule ni kweli ni moto. Tukaanza kuokoa kwanza wagonjwa wao wenyewe watolewe nje. Yaani kila mgonjwa anakuambia nisaidie kwanza nje, unaona.
Mkasa huo unajiri siku chache tu baada ya tukio jingine la moto kuteketeza sehemu za biashara katika mji wa Bura, kaunti hiyo ya Tana River. Dennis Maithia, KYTV, katika hospitali ya rufaa ya Hola, kaunti ya Tana River.